Ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu uishie. Isiwe tu ni kwamba popote ama yule mtu wa hapa, lakini hata kama si wa hapa, yeyote atakayekuwa na matatizo. Nikakumbuka testimony ya mwanamke aliyenunua plot na akanunua gari na hakuwa na hizo vitu. Huyo mwanamke alikuwa anaelezea jinsi ambavyo hata alitoa sacrifice mpaka mpango wa kando akakimbia. Nadhani hata bado ako hapa. Anaelezea jinsi ambavyo Mungu amembariki akanunua gari na akanunua plot. Lakini huyo ni wa Mkenya. Anaelezea sababu mwenye madhabahu ameweka agano na Mungu. Unaweza kuwa mahali pabaya wakati unaofaa. Unaweza kuenda to the wrong altar. Na ulizanga, kwa nini unateseka? Ikiwa mtu hakuwa na hiyo na si mtu mmoja na Mungu anambariki. Hebu ona, tazama hii testimony ya huyu mama ambaye hakuwa na hiyo, hakuwa na gari, hakuwa na shamba, lakini Mungu amembariki, anahesabu mpaka anasema, Pastor, hata bwanangu anashangaa. This is news hour and this is the good news of the kingdom of God. Hebu tazama testimony ya huyu mama.
Sasa mimi nilijua hii madhabahu 2022 kikuja Eldoret. Nikatoka Bungoma nikakuja Eldoret. Watoto wangu walipita mtihani vizuri, mwingine akaenda university Garissa, wengine wakajoin. Nikarudi hapa last year mwezi wa 4. Ukaniombea, nikatoa sacrifice, nikanunua Subaru Impreza.
Subaru Impreza.
Subaru Impreza.
Gari hiyo.
Last year mwezi wa 8 tarehe 4.
Lakini inakuwaje nyinyi wamama mnanunua magari, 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 magari?
Alafu
Wamama mbarikiwe na mbarikiwe na. Karibu.
pastor, nikaacha kanisa ya family, nikarudi hapa December last year. Nikakunywa Holy Communion, nikaenda madhabahuni. Nimenunua plot yangu inaniita mama tena. Last month tarehe 8.
Umenunua plot.
Last month tarehe 8 Jumapili. Ndio hiyo nimepark Subaru ndani na ni hiyo plot nataka saa hii kwenda kuijenga. Nimekuja tena kwa madhabahu.
Hey.
Hadi mzee wangu saa hii anashangaa. Sasa mimi nilijua.
Unasikia kila huyo mama anasema hizo vitu alitufahamu wapi? Anasema crusade, amesema gani ya Kitale? Pastor, nilikuja nikafahamu madhabahu haya kwenye crusade fulani. Hivyo ndivyo ameanza. Alafu anasema na watoto wangu wakaanza kubarikiwa na nikaja nikatoa sacrifice. Si kwamba umetoa pesa uko na pesa. Hapana, pesa ni zako, kula. Usiwe na haraka. Tatizo umeitolea wapi? Je, Mungu amethibitisha roho yake iko hapo? Mungu amethibitisha utakapomtolea atajibu? Huyo mama anakuonyesha hii ni gari nimenunua, mpaka nashtuka. Lakini nakumbuka nikiwaombea nikisema, watu wa Mungu, mutanunua magari ni kama mnabadilisha manguo, ni kama viatu. Saa yaja hii parking itajaa magari. Huyo mtu hakuwa na wazo hilo, hakuwa na roho hiyo, hakuwa na uwezo huo, lakini bora tu ameenda to the right altar where the presence of God is. Akona testimony. Huyo mama hatakufa bila gari. Wakati hesabu ya watu inaandikwa waliobarikiwa, yeye pia hesabu yake iko.